Tatu jumlisha chanya tano. Chanya jumlisha huku kuna chanya. Hii itakuwa maana yake tunasemaje? Zikiendana kati ya jumlisha na chanya hapa kwa pamoja hapa hizi itakuwa toa. Tena inabadilika inakuwa toa. Lakini tunakutoa namba gani? Kumbuka tuna tatu, tuna chanya tano. Kwa hiyo sisi tutachukua hapa kuna tatu, hapa kuna tano. Kwa hiyo tutachukua tano tumtoe nani? Tatu. Tutapata jibu letu hapa mbili. Lakini kumbuka tulivyosema hapa zinaendana kutoa, ndo tukachukua tano toa tatu tukapata mbili. Lakini hatua inayofuata unaangalia ni namba hizi, namba gani ni kubwa kati ya asi tatu na chanya tano. Lakini tunaangalia ni tatu na tano, tatu na tano kubwa ni ipi? Tano. Kwa kama tano basi unaangalia ile tano ina nini? Na chanya ina asi. Tano ina nini? Ina chanya. Basi jibu letu itakuwa hii mbili, sasa itakuwa chanya mbili. Hapo itakuwa imekwisha.